Now, he's a great guy, and he really means it. He wants to do some things, and we're going to let him go to it. I just said, but Bobby, leave the oil to me. We have more liquid gold, oil and gas. We have more liquid gold than any country in the world, more than Saudi Arabia. We have more than Russia. Bobby, stay away from the liquid gold. Other than that, go have a good time, Bobby. Stay away from the liquid gold. Other than that, go have a good time, Bobby. We're going to be paying down debt. We're going to be reducing taxes. We can do things that nobody else can do. Nobody else is going to be able to do it. China doesn't have what we have. Nobody has what we have. But we have the greatest people also. Maybe that's the most important thing. This campaign has been so historic in so many ways. We've built the biggest, the broadest, the most unified coalition. They've never seen anything like it in all of American history. They've never seen any, young and old, men and women, rural and urban. And we had them all helping us tonight. When you think, I mean, I was looking at it, I was watching it, they had some great.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Asante sana mpenzi msikilizaji, mtazamaji wa Upendo TV. Ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo jambo weri wa afya, na ninakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia chaneli yako pendwa ya Upendo TV. Na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, Syria, Akron, na si mwingine ni mimi mtangazaji wako Upendo Kiza. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Upendo TV, imenipasa nikuletee hotuba fupi hii ya rais mteule wa 47 wa Marekani, na si mwingine ni Donald Trump, ambapo amekwenda kushinda kabisa kwa kishindo na kuwa na furaha kubwa, lakini pia mamilioni ya Wamarekani pia wana furaha kubwa kuona ya kwamba rais huyu ambaye wanayempenda ndiye ambaye amepita kuwa rais wa 47. Na ikumbukwe ya kwamba pia alikuwa rais wa 45, ndugu mtazamaji msikilizaji wa Upendo TV. Na basi iko hivi, rais mteule amekwenda kusema ya kwamba kwanza kabisa anashukuru sana Wamarekani kuendelea kumpigia kura na kumpa nafasi hii ya urais. Mungu amekuwa upande wao kwa kuendelea kuwaonyesha nafasi hii ya yeye kuweza kuichukua nafasi ya urais. Na hivyo basi amesema kwa kuwa ni Wamarekani ambao walikwenda kumteua, hivyo basi atafanya Wamarekani pia waweze kuwa na furaha kubwa. Na hivyo hivyo kwanza kabisa ataanza kwenye swala la amani. Anasema kwamba ataleta amani kati ya Ukraine na Russia, maana kunakuwa na vita, atakwenda kusitisha vita kati ya pande zote mbili hizo. Lakini pia amesema ya kwamba pia atakwenda kusitisha pia vita Israel, na hapo wanakuwa wakipigana mara kwa mara. Kwa hiyo pia hiyo vita itakwenda kumalizika, vita ya Gaza, Lebanon, Israel itakwenda kumalizika hiyo vita, mpenzi mtazamaji wa Upendo TV. Kwa hiyo nakwenda kunukuu, haya ni maneno ya rais wa Marekani, rais wa 47 wa Marekani ambapo ni Donald Jr. Trump. Na vile vile amekwenda kusema pia yeye anaona kwamba gesi inakwenda kupanda sana, gesi inapanda sana. Ina maana Wamarekani wanashindwa ni wapi pa kuanzia, wanakuwa wanasumbuka sana na utafutaji wa gesi. Hivyo basi amesema ya kwamba Marekani ndiko kunakuwa na viwanda vikubwa sana vya gesi. Kwa hiyo Marekani wao ni watu ambao wanakuwa na gesi yao nyingi sana. Yeye ndiye anasema hivyo, na hivyo si kwamba anapenda gesi ya Saudi Arabia na kadhalika. Yeye anasema kwamba yeye yuko zaidi ya wao, Na hivyo gesi atakwenda kabisa kuiweka kuwa kwa wingi, na gesi hiyo itakuwa kabisa nyingi sana hapa Marekani, na watu tena hawatasumbuka kwa ajili ya bei ya gesi. Gesi itakwenda kupunguzwa bei. Hii ni kauli ya rais mteule wa 47 ambapo ni Donald Jr. Trump. Mpenzi mtazamaji, msikilizaji wa Upendo TV. Lakini pia amesema ya kwamba ana kazi. Amesema kwamba watu wanasumbuka sana na kazi. Kuna wale ambao utakuta wako Marekani lakini hawana kazi, kuna kuwa na upungufu wa kazi. Hivyo basi amesema ya kwamba watu atakwenda kuwapa watu makazi mengi sana. Ina maana tena kutakuwa tena na upungufu tena wa kazi, watu watakwenda kupata makazi na watu watafurahia. Na katika miaka yake minne hii atataka Marekani iwe na furaha, maana ni Wamarekani ambao waliomchagua, na hivyo pia atataka Wamarekani ambao waliomchagua waweze kuwa na furaha. Hayo ni maneno ya rais mteule wa 47 ambapo ni Donald Jr. Trump, mpenzi mtazamaji, msikilizaji wa Upendo TV. Na ikumbukwe ya kwamba rais huyu amekuwa kusisitiza akisema ya kwamba anataka watu kuwa na umoja, anataka awe ni Marekani Latino, awe ni Marekani mweusi, awe ni Marekani wa namna gani, anataka watu wawe na umoja, watu wanie mamoja. Ni wakati sasa wa kujenga Marekani, ni wakati sasa wa Marekani kuweza kupiga hatua, ni wakati sasa wa watu kuwa na furaha. Aha, watu wamechoshwa na vita, watu wamechoshwa na upungufu wa gesi, watu wamechoshwa na bei za gesi. Kwa hiyo ni wakati sasa wa Marekani kuweza kuwa na furaha, na ataleta Marekani kuwa tena nzuri zaidi kulikoni awali. Hivyo basi Wamarekani walifanya vizuri kuweza kumteua yeye kuwa rais, na huyu si mwingine ni rais mteule wa 47 wa Marekani ambapo ni Donald Jr. Trump. Ikumbukwe ya kwamba rais huyu alikuwa akishuana na makamu wa rais wa 46 ambapo ni Kamala Harris, na hivyo pia alikuwa kwenye chama cha demokrasia, na yeye ndiye aliyekuwa mgombea aliyeteuliwa na Biden ambapo ni rais wa 46 wa Marekani. Na hivyo pia alikuwa akishuana na rais wa 45 ambapo ni Donald Jr. Trump ambaye aliyeteuliwa kuweza kuwakilisha chama cha Republic hapa Marekani, mpenzi mtazamaji, na vile akaenda kuibuka kuwa rais baada ya kuweza kupiga kura na kuweza kuhesabia kura, wakaja kuona kwamba ameshinda kuwa rais, na yeye alikwenda kushinda na kura 277, na ikumbukwe ya kwamba Kamala Harris alikuwa na kura 224, na kulingana na katiba ya Marekani walikuwa wakisema ya kwamba kura ambazo zinahitajika ni 270, na kweli rais wa Marekani ambapo ni rais mteule alikwenda kushinda kura hizo na kufikia kura 277. Ina maana alishinda 7 za ziada. Mpenzi mtazamaji wa Upendo TV. Kwa hiyo sina la ziada, acha niseme asante na Mungu akubariki hapo ulipo. Nikutakie jioni njema, nikutakie usiku mwema na bye bye. Alikuwa ni mtangazaji wako Upendo Kiza kutoka Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron. Nasema bye bye bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.